Aliyenishawishi kuingia kwenye siasa kwanza ni Mama Makinda. Mama Makinda ambaye alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza mimi nikiwa form 4 alikuja kunipa cheti. Kwa hiyo kuna speech moja alitoa pale nikiwa form 4 wakati atukabidhi vyeti pale, akatujenga sana watoto wa kike, maana ilikuwa Kibosho Girls na ile ni shule ya watoto wa kike tu. Alitujenga sana kwa maneno mazito. So from there nikampenda. Wakati alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa mkuu wa mkoa Kilimanjaro nadhani kitu kama hicho. Lakini alinimpress sana kwenye siasa Mama Mongella, Gertrude Mongella. Kipindi anagombea gombea mambo ya bunge la, ilikuwa ni bunge la Afrika. Yes. Nilikuwa namfuatilia sana kipindi hicho, nilikuwa shuleni wakati huo. Alinivutia vibaya sana. Nikasema I want to be like this woman. Nilipenda sana. Nikasema mwanamke alikuwa mpaka bunge la Afrika. Afu alikuwa anaongea kwa ujasiri. Ndio unasikia mambo ya Berlin, mambo ya wapi, nilikuwa sijui habari ya Berlin. Kwa hiyo wanawake watu hawa watatu kina mama, Mama Makinda, Mama Mongella na Mama Abdalla. Mama Abdalla alikuwa bungeni wakati huo na yeye pia alinimpress. Pamoja na kwa upande wa chama aliyenivutia ni Profesa Lipumba aliyenivutia mpaka nikatamani kuingia kwenye chama cha wananchi CUF. Yeah.
Kitu gani sasa ambacho unahisi kwenye siasa ni kizuri unakipenda na hutamani kukiacha?
Kwenye siasa kitu ambacho nakipenda, unapata fursa ya kusema na unasikika. Unapata hiyo fursa ya kusema na unasikika. Maana mimi kitu ambacho mimi wakati ni kabla sijawa mbunge nilikuwa nafanya kazi na jamii. Kuna matatizo mengi ambayo nilikuwa natamani yafike sehemu yasikike. Pamoja na elimu niliyokuwa nayo, elimu yangu niliyokuwa nayo ya degree ya chuo kikuu, lakini pia kuwa kwenye siasa imeniongezea kitu kikubwa sana kwenye ufahamu wangu na kwenye maarifa yangu.
Nani ambaye unamchukia sana kwenye maisha ya siasa?
Mtu ambaye namchukia sana kwenye maisha ya siasa ni mtu ambaye anatangatanga kwenye vyama. Sipendi kabisa mtu yoyote, uoga mimi naitaga ni malaya wa siasa. Mtu yoyote ambaye anatangatanga kwenye vyama, na mtu ambaye uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, lakini pia ni mtu ambaye hajui anachokitaka. Maana mimi nina imani unapoamua kujiunga na chama chochote, hukuamua kwa kukurupuka. Kwanza umesoma misingi, umesoma katiba, umesoma ilani zao, umesoma kuna vitu vingi ambavyo vimekuvutia pale. Sasa unapokaa mwaka mmoja au miwili, unaamua kuingia kwenye chama kingine, na maana hujui unachokihitaji. Kwa hiyo mimi namchukia sana mwanasiasa yote ambaye anatangatanga kwenye vyama. Na hata kama kuna matatizo, kwa sababu wengine ukiwauliza kwambia kwa sababu kuna migogoro. Yaani wewe uko kwenye migogoro, mtu yote makini huwezi kukimbia migogoro.
Nataka tufahamu sasa, unadhani ulipo sasa hivi ndipo panakufaa au unatamani kwenda mbele zaidi?
Hapana, mimi bado sijaridhika hapa nilipo, natamani kwenda mbele zaidi.
Kwenye kipi ambacho unatamani?
Natamani nije hata nigombee urais wa nchi hii. Ndio ninachotamani. Natamani kupata high post zaidi. Nije niwe waziri mkuu, nikitoka hapo niende urais au niende kwenye urais moja kwa moja kama mwanamke. Nataka niwe angalau niwe mwanamke wa kwanza nchi hii kuwa rais wa kuongoza nchi hii. Ndipo napotamani kwenda. Kwa hiyo hapa nilipo niko njiani, napiga hatua na kwenda mbele.
Okay. Maalim Seif ameondoka CUF. Mwenyekiti ni Ibrahim Lipumba, profesa, ambaye pia amekuimpress na pia amekutia nguvu sana kuingia kwenye nafasi. Unadhani ndiye atakayekupeleka kwenye kugombea urais?
Hapana. Wala Profesa Lipumba wala mtu yoyote hawezi kunipeleka kwenye kugombea urais. Atakachonipeleka kwenye urais, kwenda kugombea urais, kwanza ni mimi mwenyewe kusimama katika yale ninayoyaamini, lakini pia kufanya kazi, kwa sababu anaenda kuchagua sio Profesa Lipumba. Nikiamua kuchukua fomu leo, yeye ataniruhusu kwambia akachukue, lakini anaenda kukupa kura sio Profesa Lipumba.
Mbunge gani bungeni anakuvutia zaidi anapokuwa anachangia hoja zake?
Wabunge wanaoni impress bungeni wako wengi.
Mmoja na mtano.
Mmoja kiukweli, mmoja katika wote ni wengi, siwezi kusema mmoja tu. Maana
Nataka mmoja tu ambaye pia ni kwa nini pia awakilishe.
Labda ungeniambia kwa kila chama nitaje mmoja mmoja, lakini nikisema mmoja tu nitakuwa nimependelea.
Palipo na uzito ndipo mzani unaegemea.
Yeah. Mimi navutiwa sana na Mheshimiwa Bashe bungeni.
Kwa nini ni Bashe?
Ni Bashe kwa sababu mimi tangia nimemjua Bashe, ukifuatilia discussion zake, ukifuatilia michango yake, ukifuatilia hata maswali yake, ni maswala yanayojenga ya kitaifa. Ni maswala yani habezi kwenye siasa. Japokuwa ni mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini michango yake ni michango iliyojipambanua, Inayoangalia taifa zaidi. Anatamani taifa hili alitoe mahali alipeleke sehemu. Kwa hiyo hata huwezi kumkuta kwenye ushabiki wa ajabu ajabu. Ndivyo alivyo. Hata kule bungeni huwezi kumkuta kwenye ushabiki wa ajabu ajabu. Utamkuta kabisa yani hata kama akiongea anaainisha issues. Kwa hiyo wenye uwezo nao watamani ni wengi, lakini nadhani Bashe ana sifa yake ya pekee kidogo kuliko na wengine.